Kwa taarifa hiyo na kila la heri kwa wenzetu. Washukiwa wa wizi uliofanyika katika mtaa wa Eastleigh hapa jijini Nairobi na kumwacha na majeraha mfanyabiashara Aden Ali Mohamed wamepatikana wameuliwa katika maeneo mbalimbali kaunti ya Nairobi na Kiambu na miili kupelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti hapa Nairobi.
Kulingana na taarifa zilizothibitishwa na NTV, washukiwa watatu wa wizi wa shilingi milioni 3.9, Frederick Kopo, Jailan Kibe na mwanamke anayeaminika kuwa mpenzi wa washukiwa wamepatikana wameuawa. Kwa mujibu wa taarifa tulizopokea, wawili wa washukiwa hao, Frederick na mwanamke huyo, walipatikana katika maeneo ya Juja na Lari katika kaunti ya Kiambu, huku Jailan akipatikana katika eneo lisilojulikana na miili yao kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City Nairobi. Tayari Jailan alizikwa katika makaburi ya Kariakoo kulingana na sheria za Kiislamu siku ya Jumanne. Tulipotembelea familia yake mtaani Kiamaiko, matayarisho ya mazishi ya mwanamke huyo yalikuwa yakiendelea, huku familia ya Jailan Kibe ikidinda kutupa taarifa zaidi. Mwili wa Frederick Kopo aliyeshukiwa kumpiga risasi mfanyabiashara Adan Ali Mohamed Eastleigh bado haujazikwa. Watatu hao walikamatwa mjini Mombasa wakidaiwa kuwa katika harakati za kununua gari baada ya kutekeleza wizi huo. Na ijapo ripoti ya ukaguzi wa maiti haijawekwa wazi, taarifa kutoka chumba cha kuhifadhi maiti cha City imetudokezea kwamba wote walifariki maji. Kizungumkuti ni je, miili ya washukiwa hao iliishiaje katika maeneo mbalimbali Nairobi na Kiambu ilhali walikamatwa mjini Mombasa?
Naam, asante sana mtazamaji. Ni